Honorable Sarah Korere.
Spika, naomba nikushukuru. Na Mheshimiwa Spika, wahenga wanasema mficha uchi hazai. Na Mheshimiwa Spika, kinara wa walio wachache alipozungumza hapa alisema kwa kimombo kwamba wanataka kuchukua hatua za kinidhamu. Mheshimiwa Spika, utasikiza na amesema. Na Mheshimiwa Spika, mimi nataka kusema wakati Mheshimiwa Junet anasema kwamba wale wanataka kwenda kuchukua nafasi zao Kenya Kwanza waende, nataka nimpashe hatuendi. Na kama wako na njia ya kutupeleka, watafute tingatinga watupeleke. Tutakaa kwenye hii mrengo. Manake Mheshimiwa Spika, ni aibu kwamba ndugu zetu ambaye ni kinara wa wachache hawana ile uvumilivu wa kusikiza mawaidha ambaye inatofautiana na yao. Na Mheshimiwa Spika, kwa Kiingereza wanaita intolerance. Na Mheshimiwa Spika, kila mmoja aliye katika nyumba hii alichaguliwa, alitumia mali zake, alitumia akili, alitumia wakati kutafuta kura, kujitafutia na kutafutia ule mrengo. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, tunapofika hapa alafu watu wanaanza kuhujumu wengine, ati sasa watu wakienda kukutana na rais wa Kenya, na Kenya kuna rais mmoja, hakuna wa pili, ati unaomba ruhusa. Hiyo ni mamlaka ya imla, mbaya zaidi ya ile imla tulijua katika nchi, Mheshimiwa Spika. Na Mheshimiwa Spika, hatuwezi omba mtu ruhusa tukienda Ikulu.
Honorable members, let the Honorable Sarah Korere be heard in silence, just the way the other honorable members have been heard. You have the floor, Honorable Sarah Korere.
Na Mheshimiwa Spika, navyoelewa mimi ni kwamba kila mheshimiwa katika nyumba hii ako na wajibu wa kuhakikisha kwamba serikali imewajibika, awe wa upande ile ama wa upande hii. Kwa hivyo mimi nashindwa kizaazaa ambaye ndugu wetu kiongozi ama kinara walio wachache anataka kulete kisiri ni cha nini haswa? Na iwapo iko basi wasifanye kisiri, walete kinagaubaga, manake chama ambaye mimi nasimamia, na unajua Waswahili wanasema paka akiondoka panya utawala. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alipoondoka Jubilee, kwa sasa hivi mimi ndio party leader nashikilia. Na kama wana ODM wanataka kuzungumza wazungumze na mimi. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, naomba kinara wa wengi alinde uhuru wa bunge hii na alinde haki ya wabunge hapa, na washirikiane na ndugu wetu hapa, na waache maneno ya Jeevanjee. Wako katika nyumba hii waseme ile wanataka.
Honorable members, first of all, the matter that we are discussing has already been, a decision has already been made. Has already been made, and I would like to address the